Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache tu, na hii ni kwa sababu watu hawajui kesho yao. Jambo la kwanza ni kwamba wamama hawajajua namna kukaa na waume zao. Sasa hili somo sio la ndoa, tuliache hiyo, mnaweza mkashindwa kuniangalia vizuri. Cha pili kinawahusu watoto. Watoto wana pay attention kubwa kutafuta baraka kwa mama kuliko kwa baba, na wanasahau mama hana baraka, mwenye baraka ni baba. Sasa hilo ni somo lingine, lakini kijana mwenye akili, baraka ziko kwa baba, kwa sababu baba ndio kuhani. Na ndio maana Yakobo, pamoja na kwamba alielewana na mama yake, lakini mama akamwambia Yakobo, baba yako karibu anataka kufa, anataka kukubariki, pambana, leta kondoo haraka haraka ili akubariki. Mama angekuwa na baraka angemwambia mwanangu, achana na huyu mzee, ili ache lijifie tu, ili kwani likifa lina shida gani? Na ndio mama wa siku hizi wamewaambia watoto, achana na hilo li baba yako hilo, kwani likifa lina shida gani? Matokeo yake watoto wamekuwa machokolao, wamekuwa wapumbavu, wamekuwa wajinga, hawana kitu wanachokifanya cha maana, waishi katika maisha ya ndoto. Kwa nini? Kwa sababu mwenye maono amekufa, na mwenye maono anatakiwa ayaachie hayo maono. Ndio maana hakuna andiko hata moja mama anaacha urithi, lakini Biblia inasema kwamba je, umeona baba mwema uacha urithi wa wajukuu wa wajukuu zake. Haisemi mama. Kwa hiyo baba ana kitu ambacho ni very potential ambacho watoto wengi hawajakielewa, na ndio sababu watoto wengi wanampigia baba kwa dakika 5, lakini wanaongea na mama saa 2. Kwa hiyo baba anakuwa mzee, anapiga hesabu, mama ameambatana na watoto wake, hawana muda na yeye, lakini pia na watoto nao wameambatana na mama yao, hawana muda na yeye. Kwa hiyo baba anabaki peke yake, anakaa hapo anasoroneka. Na wewe mwenyewe ni shahidi, ukituma hela kwa baba yako unamtumia 50,000, lakini mama yako unampa 200,000. Unaona, ni kwa sababu si hauna akili kichwani. Unasema baba ili lipunguani, ili nini nini, unampa 50,000, unasema inamtosha, inamtosha. Kijana mmoja akawa anapiga kelele anasema, oh, unajua baba yangu nikimpa hela huyu baba yangu ana wake wengi. Kwa hiyo baba yake kama ana wake wengi huwa anakuhusu nini? Ndio maana ndoto za kesho zetu zimekuwa haziendi vizuri, kwa sababu wanaotakiwa kuachilia baraka hawajatubariki. Wameondoka na njozi na baraka zao. Wababa wengi hawatunzwi na watoto wao. Amini usiamini, kama huko yupo anayemtunza baba yake, labda mama kafa kabaki baba, lakini kama wote wawili wapo, unashangaa na unashangaa hii roho inatembea. Mungu wangu, Mungu, Biblia inasema kwamba Bwana apate kuzivunja laana za vizazi kutoka kwa baba kizazi kimoja hata vinne, kutoka katika laana ya viuno. Akisema laana ya viuno, asemi laana ya tumbo, kwa sababu hiyo laana haiko katika tumbo. Mama akiwa na matatizo yake hawezi kuyapeleka kwa mtoto, lakini mimi nikiwa kimeo yanaondoka hayo, yanaenda na kwa watoto. Kuna baraka ambazo Mungu ameziposition kwa huyu anaitwa nani? Baba. Lakini ninyi mpo hapa, baba zenu huwa mnawasahau. Na hapa leo yuko baba anayestaafu. Nasema haya ili muendelee, kama mnataka baraka za kuinuka, lazima mumtunze baba yenu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema hivi kwamba ya Esau, Isaka akampenda Esau, mama akampenda Yakobo. Lakini katika Esau Biblia inasema kwa sababu alikula mawindo yake. Kumbuka hilo jambo litakusaidia. Kwa hiyo baba ili akubariki anataka chakula, anataka msosi, anataka umjali. Na hakuna baba duniani atamwomba mwanawe hela. Hakuna. Hata mimi, yaani hata nikiwa nimekuwa dhaifu kiasi gani, siwezi nikaanza kumwambia mwanangu na nimebanwa nisaidie. Hakuna. Wanaume wote wako hivyo. Kwa hiyo mama yeye akibanwa anamwambia wewe, yani nimewasomesha, yani nimewazaa, yani mnakuwa wapumbavu, yani hata kutunza hela hamleti nini nini. Wanajitetea wanasema, lakini wanaume huwa wananyamaza hivi hivi kama vile tunavyokufa na tai zetu shingoni. Mama anakuzingua, lakini ukitoka nje unacheka tu, wanangu hamjambo, yuko kimya. Lakini mama unasikia la baba limechinga, limo hivi, mtaongea mtaongea mtaongea. Sasa sisi wote tunabaki na wewe kwetu moyoni. Kwa hiyo Mwisho wa siku yanakuwa mengi, yanatuzidi, tunaomba maombi ya ushujaa ya imani, tunasema ee Bwana, mruhusu mtumishi wako akapumzike kwa amani. Sasa kama akishaomba maombi ya namna hiyo, kwa sababu yeye ni kuhani, kuhani mkuu anashika hiyo maombi, anaamua kumpumzisha baba. Hii ni sababu nyingine kwa nini wanaume wanakufa wengi. Wao wanakufa kwa sababu wanaomba maombi ya kishujaa ya kiimani ya kikuhani. Baba, mke simuelewi, watoto ulionipa siwaelewi, waache wabaki peke yao, alafu watajua nafasi yangu. Mkibaki sasa ndo mziki, ndo hapo mnaanza, oh, hapa kila mtu afe na chake. Maana hapo ndo movie inapoanzia. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka baraka, tuwatunze hao wazee, wana baraka za kwetu katika jina la Yesu. Tuwatunze hao wazee, wana baraka za kwetu katika jina la Yesu. Tuwatunze hao wazee, nasema katika jina la Yesu. Haleluya. Hawa wazee wakitamka kitu ndicho kinachotokea. Ndio maana familia yoyote ambayo inatunza baba yao imefanikiwa. Angalia familia ambazo hazitunzi baba yao, wako bize na mama yao. Mama hana baraka. Hata akikwambia, hey, mwanangu ubarikiwe, nani, labda baba awe amekufa, lakini kama baba bado yuko hai, hemu hakikisha. Ndio maana anasema waheshimu baba yako na nani? Mama yako. Sasa wewe kwa nini baba unamwacha unaenda kwa mama peke yake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani, tunza baba yako kuanzia leo. Na kuna watoto wengine ni machizi kabisa, ni punguani. Ukiwakuta huku mjini ni kama watu vile, wanavaa suti kama mimi, lakini baba yao yuko kijijini. Anavaa, anatembea na gari, baba yao anakaa katika nyumba ya tembe ya udongo. Yaani haelewi hata jioni atakula nini. Lakini huku mjini anaitwa doctor, anaitwa engineer, anaitwa the professor, anaitwa sijui nani. Yaani ukimwona ni kama mtu wa maana, kumbe ni chizi, ni punguani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiona unalala nyumba mzuri, alafu babako bado anakaa katika nyumba ya udongo, ujue kichwa chako emptiness kabisa, yani una mafaili yamenyofoka. Na taarifa imefika. Haleluya. Naomba nirudie tena. Ziko kesho hazijabarikiwa, si kwa sababu Mungu hayupo, lakini Mungu anapotazama moyo wa huyu kijana, huyu mama, huyu baba, anamwona huyu jamani punguani, mbona nimempa baba huyu? Huyu baba alikuwa na uwezo wa kuwalisha watoto 12 katika familia, amewatunza. Lakini hao watoto tu hao 12 hawana uwezo wa kumtunza mtu mmoja ambaye yuko katika familia. Tatizo ni nini hapa? Tatizo ni nini? Najua mama mmechangia sana. Acheni na baba yenu, unajua baba yenu ana mke mwingine, baba yenu ni kamlevi mlevi. Ndio maana nilimwambia kijana wangu mmoja, nikamwambia acha upumbavu na ujinga, ninakufukuza kanisa. Baba yako kule anaombaomba mtaani wakati wewe ni mwajiriwa na ninajua mshahara wako unapata karibu milioni 2. Hebu acha upumbavu, ukiendelea hivi naenda kukufukuza kazi. Pumbavu. Nyani. Alafu akasema yaani mchungaji unanitukana. Nikamwambia ninakutukana na ukiendelea tena wiki ijayo kazi na kufukuza. Akahamisha baba yake kule mtaani, akamleta sehemu kidogo ina nafuu nafuu. Nikamwambia mwanangu, mimi natamani baba yangu angekuwepo, lakini wewe baba yako yuko hai. Hata kama ni mlevi, huo ulevi huo haukuhusu. Hata kama na wanawake 8 au wanawake 8 hawakuhusu. Alafu wewe mwache ujinga, nikukumbushe, wewe ni mtoto wa ngapi? Akasema mimi mtoto wa kwanza. Ehe, mama yako ni wa ndoa au wa mchepuko? Akasema mimi mama yangu ni wa mchepuko. Nikamwambia kama wewe umetoka kwenye mchepuko, kwa nini unaona ile michepuko mingine ile ni shida? Sasa unajua ukorofi hapa huko kwa nyinyi wa mama nyinyi. Oh, hey, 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 angalia baba yenu ana tatu nini nini, hey, nini nini. Sasa katika mpango wa Mungu, Mungu akiona ya kwamba hawezi kupita kwa Dr. Mtafya kwa sababu amesema wanatakiwa wawe watatu, Mungu anageuza, wanatakiwa watoke katika kile kiuno amepanga watoke 20. Sasa anafanyeje? Inabidi atafute njia. Hilo sio somo langu, nilikuwa nazungumzia Tusimame.